Sijambo bwana, habari yako?
Nzuri sana Kalambua.
Uko Nairobi?
Eh, niko salama kabisa.
Namna gani huko? Uko sawa?
Kalambua, uko pwani?
Yes, niko pwani.
Unaendeleaje?
Yep. Hakuna neno huko, baridi baridi tu, lakini sio kama huko kwenyu. Ndio, ndio. Yes.
Joto vipi huko?
Kwa kweli kabisa. Joto imepungua kidogo. Viwango vya joto. Ati?
Kwani hauko kwa bahari, si uko coast?
Ati bahari? Sasa huku kuna bahari kweli jamani?
Halo?
Mbona hawa hata nishangaza?
Halo?
Na karibu wote wako hivi.
Halo?
Kuna bahari iko wapi hapa? Hmm? Where is the sea? I don't see a sea here. Kutoka wapi? Ama iko mbali kabisa? Hakuna. Mimi hata watu hao jamaa huwa wananishangaza sana. Kwa sababu sasa sio mara ya kwanza wala ya pili. Yaani huwezi mtu akikuuliza ati uko pwani, tayari wanajua, wanaona kama uko beach, uko kwa maji, kwa bahari huko kwenyewe. Pwani ni kubwa. Pwani ni kubwa. Mbona sisi kama tunakuja huko tukienda sehemu kama Kisumu hivi tuseme, kwani uko Victoria unavua nani tilapia? Hatuongeange namna hiyo. Ama uko huko nani Mount Kenya, uko kwa forest ya hiyo nani Mau. Mbona sisi hatusemi namna hiyo? Lakini sasa hawa jamaa ni kama ambaye wanaona kila mtu anaishi kwa maji, beach. Kule kuna kaanga wageni bwana. Watu wa wenye wako na more money, sio watu wa mwani kama kina Kalambua. You know. Sasa, you know, if things are becoming tough and toughest. Eh? Tough and toughest. You can kala kumanya utuza wambirwe. Kama hujui kitu uliza, we told you. In short, that's why African have got no good bawambe.